Msichana huyu wa miaka 17 ni mwanafunzi wa kidato cha 4 akiwa anatarajia kufanya mitihani ya KCSE, lakini sasa ana ujauzito wa miezi 3. Mmoja wa wasichana 4000 ambao wamepachikwa mimba katika kaunti ya Machakos.
I was in a relationship with that boy. Then I found myself pregnant. So I have decided to give birth and just grew up my child.
Wasichana 4000 wamepachikwa mimba, na hiyo ni namba kubwa sana.
Ni takwimu ambazo zimewashangaza wengi katika kaunti hii, ikibainika wasichana hao ni wanafunzi wa shule za msingi na upili. Afisa wa watoto katika kaunti ya Machakos, Salome Mdhama, anasema wasichana 200 wamekuwa wakipachikwa mimba kila wiki tangu mapema mwaka huu.
Hao watoto sasa maisha yao imeharibiwa hivyo, utapata nusu yao inaweza olewa mapema, mwingine hawatarudi shule, ndio wataanza kufanya fanya vibarua huku, kazi ya nyumba.
And some of these cases are done within the family circle, so that it's perpetrated maybe by a relative, a father, sometimes even grandmothers, grandfather, sorry, and older siblings. So it happens, and it's very, very unfortunate.
Kaunti ndogo ya Masinga imeshuhudia visa 601 vya wasichana wadogo waliopachikwa mimba. Kaunti ndogo ya Athi River ikirekodi visa 561. Mwala na Matungulu pia zikishuhudia zaidi ya watoto 500 kila moja. Kuna visa kadhaa pia katika maeneo mengine katika kaunti hiyo. Ni wiki jana tu ambapo mwanaume wa miaka 40 alifikishwa mahakamani huko Kangundo kwa madai ya kumpachika mimba binti ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Hofu sasa ni kwamba huenda wasichana walioko katika hali hii ni wengi zaidi nchini, hasa wakati huu ambapo shule zimeendelea kufungwa. Katika miaka ya awali, kaunti zingine zilizoshuhudiwa visa kama hivi ni pamoja na Kilifi, Kwale, Tana River, Narok na Turkana. Wizara ya Elimu sasa inawahimiza wazazi kutekeleza wajibu wa kuwalea wanao na kuwa makini zaidi kuhusu mienendo yao, haswa ikitarajiwa kwamba watasalia nyumbani kwa miezi 3 zaidi. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.